Kwamba ujasiriamali una maisha mazuri zaidi kuliko ajira. Kila mmoja anatamani maisha ya mwenzake. Ukimkuta mtu kijana anaendesha pikipiki kwa mfano, kwa siku inaweza ikawa inampa shilingi 50,000 anapata kila siku. Kwa mwezi anapata shilingi ngapi? 1.5 milioni. Hiyo 1.5 milioni, mwalimu analipwa shilingi ngapi? 400,000. Lakini kwa nini mwalimu anaweza kajenga, huyu wa bodaboda akashindwa kujenga? Ni kwa sababu wengi tumekariri kwamba njia pekee ya maisha ni ajira. Kwa hiyo tunaona kwamba zile shughuli ambazo tunazifanya tunazichukulia kwa urahisi sana, tunazidharau, tunazipuuzia. Ndio maana nimependa sana baba hapa alikuwa anasema kuna watu kazi zao wanaita kibarua, inaenda kibaruani, wakati pesa ambayo unaenda kuitengeneza ni kubwa kuliko pesa ya yule mtu ambaye ameenda kuajiriwa. Kwa hiyo njia ambayo utachagua kupita inabidi ustiki kwenye hiyo njia. Aina ya maisha unataka kuishi ipi, uweze kupata pesa ya kuweza kuishi hayo maisha ambayo wewe unayataka. Na hizo njia za kupita